Ahmed Abdalla, nimependa sana taarifa yako. Kazi kuntu, na pia wanahabari jana walijiachilia, yani walianguka nayo. Utafiti mpya uliofanywa na shirika la Elimu Bora umebaini kuwa wanafunzi 15,000 wamekosa kwenda shuleni mwaka huu kutokana na mafuriko makubwa yanayoshuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini. Na matokeo ya utafiti huu yalionyesha kwamba jinsi sekta ya elimu ilivyoathiriwa pakubwa baada ya mafuriko, ambapo zaidi ya shule 62 za msingi zilizama na kusababisha athari kubwa za kiafya kwa zaidi ya wanafunzi milioni 1.5 kote nchini. Na kulingana na kundi la Elimu Bora, visa 34 vya ugonjwa wa kipindupindu vimeripotiwa katika kaunti ya Tana River na zaidi ya vyoo 20,000 vimeharibiwa na mafuriko hayo. Ripoti hiyo pia ilionyesha kuwa shule nyingi mpango mahususi wa kukabiliana na majanga na hivyo unachangia ukosefu wa mbinu madhubuti za kabili matatizo tu ya namna hii. Na hii ndio sababu wanafunzi wengi walirudi shuleni wakiwa wamechelewa na hivyo kuathiri elimu yao.
More than 9,973 livestock had been lost. Of course, you're seeing the issues of livelihoods stated there. 41,562 acres of cropland and 61 roads had been damaged. Businesses, 1,967 schools, and 1,465 water sources and 62 health facilities damaged in 11 out of 42 counties.